Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Yalisemwa, yaliacha maswali bila kupata majibu, bila kupata mwafaka. Hatimaye mwafaka umeweza kujulikana leo hii na kila kitu kimekwisha kujulikana. Hivi karibuni baada ya kukosana na CEO wa Simba alikuwa msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara na kuweza kutoa malalamiko mbalimbali katika mitandao ya kijamii akionyesha kusikitishwa na kile ambacho amekuwa akifanyiwa na CEO Barbara Gonzalez ndani ya Simba. Yakawa yamejiri mengi ambayo yakawa yamezungumzwa na kila mmoja akisema lake, lakini hatimaye mwafaka umepatikana ambapo maamuzi yamekwisha kufikia tamati na kila kitu sasa hivi kimekwisha kujulikana, ambapo kuhusiana na Haji Sunday Manara ndani ya Simba hato kuwepo tena, na sasa itabaki kwamba alikuwa msemaji na si msemaji wa klabu ya Simba. Kama ambavyo taarifa iliyotoka ndani ya klabu ya Simba ikiwa inaeleza kuwa imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili, na imesema kuwa katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anajua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Kama ambavyo taarifa ya Simba imeendelea kueleza kuwa wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba kwa maana ya Simba HQ na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Taarifa inasema mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kama ambavyo taarifa hii ilikuwa imeeleza leo tarehe 28 Julai mwaka 2021. Kupitia hicho ambacho kimeweza kupostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya posti hiyo, maoni ya wadau na mashabiki mbalimbali, wengi zaidi wakionekana kusikitishwa na kitendo hicho cha Simba kuweza kuachana na Haji Sunday Manara. Miongoni mwa maoni ya watazamaji ambao wameandika ama wafuatiliaji ama wadau wa Simba na wadau wa michezo ambao wameguswa na kuondoka kwa Haji Sunday Manara ndani ya Simba, huyu hapa anaitwa Great underscore Kizito, yeye ameandika kwa kucomment, msemaji wa mabingwa, kazi iendelee, atapangiwa majukumu mengine. Mwingine anaitwa Abdulkarimu 406 amesema sawa kabisa, klabu ni kubwa kuliko yeye, ngoja tuone sasa. Eliza Lema 306 akawa ameandika wamezingua Manara ndo Simba. Muhaji underscore Abakari ameandika Manara atakumbukwa daima kwa chachando zake na mind games dhidi ya wapinzani wa Simba Sports Club, particular Yanga, saluti Bugatti. Akawa ameandika hivyo. Mwingine ameandika da, msingemtoa jamani.
Ameandika hivyo moja kati ya wadau ambao wameweza kukomenti kupitia peji ya Simba SC Tanzania ndani ya ukurasa wa Instagram. Mwingine akaandika kama vipi tu unfollow mapeji yao yote, akawa ameandika hivyo. Lakini mwingine akaandika mnatupa kazi kwenda kumfollow msemaji mpya Simba, sisi tunamjua Manara. Mwingine akawa ameandika hivyo, mwingine akaguna tu kwa kusema haya kama ambavyo ameandika. Lakini mwingine akaja akasema kupasuka paso, mwingine akasema do I say. Mwingine akaja akaandika akasema du, siendi tena uwanjani, kama ambavyo akawa ameandika. Lakini mwingine akasema Manara kuachia ngazi na uongozi wa Simba kufurahia hilo ni sawa na CR7 alivyotoka Real Madrid. Soka la Hispania limepoteza mvuto na hata dabi ya Madrid na Barcelona pia imekosa mvuto kwa kiasi kubwa, na hata kwetu ipo hivyo hivyo. Juzi tumemfunga mtani, lakini hamna ladha yoyote ya ubingwa, akawa ameandika hivyo. Mwingine akasema ukimbembeleza sana mtu atakuwa anafanya anavyotaka, mwisho wa siku atakuwa mkurugenzi yeye, mwenyekiti yeye, kila kitu yeye, wacha maisha yaendelee, aipisha na wenzio wapate riziki. Mwingine akaandika tulia we utopolo, acha hizo. Mwingine akaandika da. Mwingine akasema hakuna jambo lisilo na mwisho, it is enough with Haji, let's continue with our new spokesman Ezekiel Kamwaga, we welcome you once again, Simba nguvu moja. Akasema mwingine hapa anaitwa Heri Kimola akaandika Mo, nilikuwa namuona mtu mwenye busara sana, kumbe he is not capable to be a leader. Ulichokifanya kitakukosti, ni swala la muda tu. Babra ni mdogo sana Simba kuliko Manara, mmekurupuka. Mwingine akaandika nyie mnaelewa mambo, lakini Haji alisema mwenyewe anaachia ngazi, watu wamekubali matakwa yake, mnaanza lalamika lalamika nini? Mwingine akasema na msemaji wa dunia tena na siku hizi kuwa wa kitongoji. Mwingine akaandika anaenda kula hela ndefu kwa GSM au Azam. Mwingine akasema aliyesema hataki tena ni nani kama sio Haji? Au hukusikia voice note zake? Anajua kuna mapenzi na Haji, lakini Simba ni taasisi, watu watakuja na kuondoka, unatakiwa kulikubali hilo. Maoni ya wadau wengine wakasema, mwingine akaandika mmezingua sana. Mwingine akaandika taarifa nzuri sana kutoka timu kubwa nchini. Mwingine akasema ukweli utabaki pale pale, hakuna kama Manara na soka letu litakosa mvuto da, yani hata Simba Day siendi uwanjani maana tamasha litakosa mvuto. Mwingine akaandika hivi. Mwingine akasema Manara hakutakiwa kujifanya mjuaji hicho. Mwingine akasema Simba hii ni kubwa kuliko mtu yeyote, Manara amefanya kazi kwa nafasi yake, acha na wengine wafanye kazi, Simba nguvu moja. Maoni ya wadau mbalimbali kama ambavyo wameweza kutiririka kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea juu ya kuweza kuondoka kwa Haji Manara, wakiweza kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya taarifa hiyo ambayo imeweza kutoka leo hii juu ya uteuzi huo wa Ezekiel Kamwaga ambaye anakaimu nafasi ya Haji Sunday Manara ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni Uhondo Michezoni Updates, tukijuza mambo mbalimbali pamoja na taarifa za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Score Right Footer, jizengo nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa hapa hapa UhondoTV.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita.
Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.